Hapo jana kulikuwa na mambo ambayo yalifanyika katika ukumbi wa Kasarani. Rais Uhuru Kenyatta alifika pale kwa maombi, lakini maombi yakageuka kwa nini?
Ni kelele za kisiasa. Rais akawakaripia wale ambao aliwaona kama ni wasaliti katika eneo la Mlima Kenya. Sasa leo, mtazamaji, viongozi kutoka kada mbalimbali wamejitokeza na kumjibu Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na hotuba hiyo ambayo alitoa hapo jana akiwakaribia wanasiasa hao.
Na mwanahabari wetu wa kisiasa Kennedy Muriithi anatueleza mengi zaidi.
Hasira ya Urais Uhuru Kenyatta katika mkutano wa Akorino kwa wanasiasa kutoka Mlima Kenya wanaojihusisha na siasa kila kukicha, haswa za mwaka wa 2022, imeendelea kutafsiriwa kwa njia tofauti katika ulingo wa siasa. Mchanganuzi wa masuala ya siasa Profesa Macharia Munene anasema ghadhabu yake rais haistahili kuchukuliwa kana kwamba iliwalenga wanasiasa wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto, bali wanasiasa wote kutoka Mlima Kenya.
Because there are times when it appears as if Raila is the one telling him what to do. So does that make him an errand boy? There are times when it looks as if Ruto is trying to have his way. Then does that make the president an errand boy? So both sides have not been very good to the president in terms of concentrating on his desire. The handshake did something good. The interpretation of the handshake is a different matter. Eh? And there has not been very clear interpretation of what it meant.
Ndio.
Mapema leo katika vipindi vya NTV kuliibuka hisia mseto kuhusiana na kauli ya rais.
Ukiona members of a party wanasema party leader wao is misguided, hapo kuna shida. Wakisema hapa in public kwa TV kwamba party leader yao is misguided in public, hiyo itakuonyesha hapo iko shida, na ndio kwa sababu labda rais alikuwa anakasirika.
Kulingana na Profesa Macharia, Rais Kenyatta anataka kuangazia ajenda zake nne ambazo anapania kukumbukwa nazo. Aidha, anasema wanasiasa kutoka Mlima Kenya wamekuwa mstari wa mbele kuwapigia debe Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga na kutoyashughulikia majukumu yao. Baadhi ya wanasiasa pia wamesema huenda hasira ya Rais Kenyatta iliambatana na hatua ambazo naibu wake William Ruto amepiga katika ngome yake ya Mlima Kenya. Kennedy Muriithi, NTV.